Njia nzuri ya kutunza ngozi, kwanza mtu anatakiwa awe na cleanser. Hii ni sabuni ya kuoshea uso.
Mhm.
Kwa mfano kuna cleanser hii.
Mm.
Hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kuoshea uso tu. Hii ni Fulvic Acid, ni brand ya Inklist.
Mm.
Kwa hiyo ina maana utaloanisha uso wako, then utaminya kiasi kidogo, utapaka usoni, utamassage, then utaosha uso wako na maji tu ya kawaida. Kwa hiyo baada ya kuosha uso na cleanser, kinachofuata ni toner. Kwa mfano hapa tuna toner ya Pix.
Mm.
Hii toner yenyewe kazi yake inasaidia kuondoa uchafu uliopo kwenye tundu za uso ambao cleanser haiwezi kutoa. Inasaidia kuondoa uchafu uliopo kwenye tundu za uso pamoja na kuiandaa ngozi ili unavyokuwa unapaka serum au mafuta basi yaweze kuingia ndani na afanye kazi vizuri. Kwa sometime kuna wale watu wanakwambia mimi nimetumia vitu vingi lakini sijaona results. Inawezekana tundu zake za uso zimeziba. Kwa anajikuta anapaka mafuta hayaingii ndani vizuri. Kwa utendaji wake wa kazi unakuwa mdogo. Kwa hiyo huwa tunashauri kwenye skincare yako uwe na toner. Hii toner huwa inapakwa na pamba. Kwa baada ya kucleanse, chukua pamba, weka toner, then ujifute. Ukiona pamba imechafuka utarudia mpaka utakapoona pamba yako ni safi. Baada ya toner huwa unafuata ni serum. Ziko serum tofauti.
Mm.
Serum hizi zimetengenezwa na high concentration ingredient ambazo zina penetrate ndani zaidi kwenye ngozi.
Mm. Mm. Mhm.
Ina penetrate ndani zaidi kwenye ngozi, hivyo zinaenda kufanya kazi eneo husika.
Mm.
Kwa mfano, hii retinol serum ni kwa ajili ya watu wenye mikunjo kwenye ngozi, namaanisha makunyanzi, wale watu wazima, lakini vile vile pia inasaidia kuondoa acne scars, namaanisha madoa ya chunusi.
Mm. Mm.
Retinol inashauriwa zaidi kutumia nyakati za usiku. Kwa ziko serum nyingine unaweza kutumia asubuhi kama vitamin C, niacinamide, hyaluronic, ziko nyingi na nyingi. Kwa baada ya kutone unapaka serum. Kwa baada ya kupaka serum inafuata kama una eye gel. Koko na Amani, karibuni sana. Vipodozi vyetu viko vya nchi tofauti ikiwemo UK, US, Korea and Thailand. Kwa karibuni sana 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 Bio Collection. Na vile vile tunauza na vifaa vya makeup na pia tuna madarasa kwa wale wanaotaka kujifunza makeup za aina zote. Kwa usisite kutucheck, usisite kutufuatilia kwenye peji zetu za Instagram ni bio_collection. Kwa karibuni sana sana sana, tupo Makumbusho Bus Stand. Na vile vile vipodozi vyetu jamani ni original kabisa, havina kemikali, havina viambata sumu ambavyo vitaenda kuathiri ngozi yako, mwisho wa siku ukaanza kupata side effects za hapa na pale. Kwa hiyo kuwa na amani.
Hivi lile box halijaandikwa UK maana tumetoka.
Kwa hiyo karibuni sana. Sisi tupo Makumbusho Stendi. Ukihitaji ushauri wa ngozi ni bure kabisa. Tutakushauri kipi utumie kutokana na aina ya ngozi ulionayo, kutokana na tatizo ulilonalo. Na vile vile tunafanya delivery kote nchi nzima na nchi za nje ikiwemo Malawi, Zambia, Burundi, Rwanda. Kwa East Africa yote tunafanya delivery. Dar es Salaam delivery ipo. Eye gel. Eye gel yenyewe hii inapakwa chini ya jicho, yani kumzunguko huu wa jicho. Yenyewe inasaidia kuondoa dark circles, na pia inaondoa mikunjo pembeni ya macho. Kwa ziko eye gel za aina nyingi tofauti, lakini hii kwa ajili ya kuondoa dark circles peke yake, inamaanisha weusi kuzunguka macho. Halafu kinafuata kitu kinaitwa moisturizer. Hii hapa. Kwa mfano tuna moisturizer hii ya Inklist.
Mm.
Yenyewe inasaidia, moisturizer wanakwambia inasaidia kufanya ngozi yako iwe hydrated, yani ngozi iwe na unyevunyevu, ngozi yako ing'ae. Inategemea unatumia moisturizer hiyo kwa labda unataka utibu kitu gani. Ngozi ziko za aina tofauti, lakini hasa moisturizer ina hydrate ngozi na vile vile inasaidia kuipa ngozi yako unyevunyevu. Wanakwambia hata kama ngozi yako ina mafuta, still unashauriwa kupaka mafuta kutokana Usipopaka mafuta unapelekea ngozi izalishe mafuta mengi zaidi, mwisho wa siku unaanza kupata hizo breakouts kama chunusi na nini. Kwa tunashauriwa kupaka moisturizer even if you are oily. Kwa moisturizer ni lazima kwa watu wote. Hakikisha tu unatumia sahihi kutokana na aina ya ngozi ulionayo. Kitu cha mwisho watu wengi ambacho huwa tunakisahau, sunscreen. Sunscreen ziko za aina nyingi sana. Hii sunscreen yenyewe ni kwa ajili ya kuzuia ngozi yako isiungue na jua, ngozi isiathirike na jua. Kama tunavyofahamu, mionzi ya jua inaathiri kiasi kikubwa sana ngozi. Yaani kuna baadhi ya matatizo ya ngozi unaweza kutibu tu kwa sunscreen. Kwa hii yenyewe inasaidia ngozi yako isiathirike na jua. Kama tunavyojua mionzi ya jua iko ya aina almost mbili kama si tatu. Kuna ultraviolet A na ultraviolet B. Ultraviolet A ni ultraviolet aging. Hii ni mionzi ya jua ambayo ina penetrate ndani zaidi kwenye ngozi, ambayo ikiingia ndani kwenye ngozi inaenda kuharibu zile collagen and elasticity. Mwisho wa siku mtu anaonekana kama mzee lakini ni mtoto. Hiyo yote tu kwa sababu ya jua. Na vile vile pia kuna ultraviolet B. Hii ni ultraviolet burning, ni ile mionzi ya jua ambayo inaunguza ile ngozi ya nje. Mtu unakuta anaanza kuonekana ametoka juani anakuwa kama amefubaa, yani anakuwa mweusi. Mwingine anapata madoa, kuna wengine wanapata zile pigmentation, namaanisha kuna alama nyeusi aidha ni mashavuni, mwingine ni mikononi, inatokea sehemu yoyote ile. Kwa huwa tunashauriwa kupaka sunscreen. Sunscreen anatumia yoyote, hakikisha tu unatumia sahihi kutokana na aina ya ngozi ulionayo. Hii sunscreen inapakwa juu yake. Yaani baada ya kupaka mafuta unakuja unaminya tena kiasi kidogo sunscreen unapaka. Ila unashauriwa kupaka dakika 20 kabla hujatoka nje, inamaanisha kama unaenda juani, kwa upake dakika 20 kabla. Kwa ile wale wanaondoka asubuhi, basi kwenye baada ya mafuta paka moisturizer yako. Na moisturizer ziko za aina tofauti. Nyingine ni kila baada ya masaa 3 unatakiwa urudie, nyingine ni kila baada ya masaa 2. Kwa hiyo inategemea ni wewe unatumia ipi. Kwa hiyo hakikisha tunasoma maelezo kwamba unatakiwa upake kila baada ya muda gani hiyo sunscreen yako. Hakikisha tu unatumia sahihi. Kwa hiyo si wadada peke yao, hata wakaka wanafanya skincare.
Mzee wa Mikito Nunu.